Yeah, my name is Bakari S. Machumu. Currently, I'm Managing Director of Mwananchi Communications, but I'll be retiring officially at the end of this month. Been a journalist for a couple of years, moved from being a journalist and then moved to become an editor, managing editor, executive editor, to the level of managing director now.
Shikamoo.
Marhaba, salama.
I've watched a couple of your interviews. Na ukawa unaelezea kwamba in journalism you just came by coincidence. It wasn't something that you planned for.
Yes.
Yeah?
Yes.
What were your career aspirations before?
When I was growing up, a little boy in Mwadui, I used to admire one pilot, Mazura.
Yeah.
So I wanted to be a pilot. But to be a pilot, you have to be good in... There was this combination called PCM.
Yeah.
So I somewhere, I wasn't that top notch when it comes to mathematics and physics, because sometimes I didn't like the way the mathematics teacher was. Alikuwa mkali sana.
Okay.
Yeah, so with time that dream, when I finished Form 4 and I did not qualify to go for that, so I opted for PCB, Physics, Chemistry and Biology. So that dream of being a pilot evaporated.
A pilot, kapotea.
But then when I was finishing my Form 6, again, I used to be inspired by my auntie, Auntie Penina.
Yeah.
She was then working at NBC in Musoma. So I went visiting at one of my holidays, and I liked the way she appeared to be smart.
Yeah. Smart. Yeah.
And I love. And then when you go visit her at the bank, you see the way people are smart and what have you. And I started creating an interest of becoming a banker. And those days she told me that you can finish Form 6 and you can get employment through the bank and you'll be trained. So that is what occupied my mind when I finished Form 6. I did not apply for university.
Oh. Straight to work.
So I was anticipating, I mean, looking forward to getting an employment and in the bank. And didn't happen because they had stopped hiring for some reason.
Okay.
So here I am. I did not apply, so to speak, for university. And then I had to stay for 1 year home.
Home.
And then after that, umepata adabu. Whatever came first, I applied for it, and that's how I found myself at Sokoine University of Agriculture.
Okay.
Yeah.
So when you went to uni, ilikuwa sasa now you're going to be doing journalism au?
No. When I went to you now, now I'm studying agriculture. Now I'm following. I did not know what I was going to be.
Yeah.
Yeah, so, but the BSc Agriculture General was the course which was introduced for the first time at the university. And I think the aim was to create a critical mass of managers, farm managers, to be able to run different government projects. And being the first course, and we are the first cohort, it was expected that after graduation, once again, you get employed.
Yeah.
Yeah, so it's like our fate was secured. But again, for the second time, I finished in 1997, and there was a lot of Structural adjustment, policy changes and what have you. Economies around the world were suffering, and the cost cutting, cost sharing concept started coming in. So there was no employment again.
Kosa tena ajira.
I'm back on the street, 6 months. And then one lady, Rehema Magesa, she told me, you know, when you were at the university, you used to write these posters. Because I used to serve as a minister for sports and entertainment.
Okay.
So I will mobilize people during weekends to go visit another university, go out for entertainment and what have you. And I will write those posters in an artistic way, trying to excite people to participate. So she told me, your art in writing can do can work for you in at Business Times.
In writing.
Have you tried it? I said, no, me with writing, no, I don't see it happening. I said, no, give it a try.
But you loved writing.
I did not know by that time that I could rough writing, let alone writing.
Yeah.
Yeah, so that's why I keep saying it was an accident. So when I went to see Mr.
Okay.
Palela, who was the editor then, Business Time had a policy of getting graduates, whether you've studied journalism or not, and that they mold you. They have their own internal process of training you on the job. And that's how I started. And even then I was like, I think now I'll get connections. And once I get good connections, I'll go back to what I studied at the university in the agriculture sector.
Yeah. Okay.
27 years later, I've never looked back.
Here you are.
Yeah.
Yeah. So that means once you started, ulikuwa hauna bado interest with journalism. You're just doing it because of the opportunity that it's what presented.
Yes. Yes.
I mean, what do you have to say to the people ambao wanasema, "I want to do what I love," and wanna shut all the other things that are aside?
I think sometimes we might have ambition, might have a passion of something, but sometimes we don't know our fate unless we try.
Yeah.
And we can't know what will work unless we try. And you might be dream. I was dreaming of being a pilot.
Yeah.
Then I wanted to be a banker. But sometimes you discover yourself, whether intentionally or accidentally, depending on what effort do you put on whatever you are doing at that particular moment. So for me, I took interest the moment I understood journalism and the way I saw the impact we were making, the media was making, and the way the challenges kept changing. I think I've come to discover that I'll get bored if I start doing things which turns to be regular.
Yeah.
And I don't know if I would have survived in a banking,
Because it's the same thing every day.
because I think they have well elaborated structure, processes, and what have you.
Structure
But in journalism, today you have a good story, you celebrate. Tomorrow, no, in a matter of hours, you are starting thinking, what are we going to run with tomorrow?
of something new.
And nowadays it is, what are we going to run with in an hour, half an hour, 10 minutes.
Yeah.
So that change of situations and keeps you on your toe. I think I ended up falling in love with it, and That what then I took interest to understand it better, study, not necessarily in school, university or certificate or diploma, but learn from others, learn from books, other experiences, and the short courses.
Universities, yeah. I mean, unajua us kama vijana, kwa mfano ikitokea situation kama hiyo kwako kwamba I went to uni and studied agriculture, then I did journalism.
Yeah,
It might appear kwamba my degree was a waste of time.
not at all.
Yeah, that's what I want to learn from you. How has your degree helped you?
Ukiangalia ukiwa unasoma unafundishwa mavitu mengi, wakati mwingine unaweza kusema, "Ah, hii nitaitumia lini?"
Yeah, exactly.
Lakini when you see someone being able to respond to different situations, it's like you have a bank, you have enough resources, or rather you are saving resources, you are investing in a way of distributing your resources. Then when you have a need for resources, you go pick cash from the bank, you go sell that property, you go get interest from that investment.
Yeah.
So you are covered. So when you have multiple knowledge, multiple layers of knowledge, different knowledge, the way you interact with different situations, you are armed all the time. You will not know when will I apply the knowledge I got in agriculture, but you come across a situation because these things tend to be related. They are similar at times.
Yeah.
So for instance, to be more specific, or rather to put into context, I studied agriculture general. The course entailed economics studies, communication skills, you're dealing with the farmers, extension services, animal husbandry, crop production, marketing, you're dealing with budgeting, you're dealing with all sort of how do you package your product. So it was a rounded course. Remember I told you it was preparing us to become farm managers.
Yeah.
So the aim is, if I am leading this project, then I need to have a fair understanding of when we are talking of animal raising, animal husbandry, what does it mean?
Yeah.
When we are talking of crop side production, what does it mean? Issues about soil, issues about the various crops, issues about pesticide. So if I'm managing this project, you come to me, you are a marketing manager. I should have a fair understanding of interrogating your plan, your processes, and what have you.
Understand.
So that knowledge, the economy, the business mindset, I mean, the way of doing things, is what helped me to become a journalist and actually from the word go specialized on business reporting. So I remember one day I was in Dodoma. There was a sugar crisis and I was reporting for Business Times. So I asked for an appointment to see Minister for Industry and Trade then, Mr. Simba, Mzee Simba, may his soul rest in peace, and Idi Simba. So to see Idi Simba, you had to be prepared because he wants to talk to you if he's sure that you know what you are talking about.
Talking about.
So I approached him at the Bunge grounds. I asked him, "Sir, I would like to I send you a note. I would like to ask for us to do an interview. What do you want to talk about? First, which newspaper are you coming from?" Business Times. And then he told me, "Do you know I'm one of the early founders of Business Times?" I told him, "Yes, I know."
Now, what do you want to talk about? I want to talk about sugar. What do you know about sugar production? I explained to him. How did you know that? I told you I studied agriculture, so the university. Okay, now come.
Come in.
And we had an interview. Since that day, he became my good source for my business story. So I would have said, why am I studying agriculture? Where will I apply it? So in life, you'll come across different challenges, and not just what you studied at the university or college or whatever school that is, but even the books you read, even the articles, scientific articles you read, even the podcast you listen to, whatever information you are consuming, you are putting in your mind, you are banking that knowledge, which you might apply it when that time comes.
Okay.
So to me, I look at first degree as just a foundation. You can do absolutely anything with it.
With journalism, I think you've learned a lot of skills, especially kama hivyo umekaa 27 years in it. How has it shaped your life to who you are today?
You know, when you are a journalist, if you are not careful, the network you get and you rub shoulders with business people, political figures, it might get into your head and you think you have arrived.
Yeah.
To have access to people, places where under normal circumstances you wouldn't have gotten.
You didn't reach
That is scary for me. That's scary for me. So it has tended to kind of humble me to keep my feet on the ground.
Mpaka umefikia, that means maybe there was a situation that you came across, then you got that experience like, okay, this has to be humbling.
Yeah.
Could you mind sharing with us that situation or at least that scenario?
You reminded me of something. After national service, we had come from serving the 1 year compulsory, where after Form 6 you have to go for national service.
To go, yeah.
So being in the national service, I've served for the year. I think they do a very good job to take out the uraia thing from you and they bring in the ujeshi jeshi.
Yeah.
So I was feeling like I was also one of them.
One of them.
And I remember I was in Mwanza at Kirumba Stadium.
Yeah.
After a match, one of my brother was a journalist in Mwanza, Veda, and I was approaching him. So I see the police, they put some sort of perimeter that do not cross this part because the players are still on the pitch and the game has ended.
Barrier.
But so yeah, I see him interviewing someone, so I'm approaching. So in my mind, it did not cross my mind that I was back
The streets.
in the street and I'm a civilian. My mind was telling me, these are my fellow colleagues.
Hello.
So he asked me, where are you going? I'm going to see that guy there. Don't you see we have put a barrier here?
There's a barrier.
I said, but he's there and I'm just talking to him. So I ignored that order and I passed.
Yeah.
I was hit. Chapwa fimbo moja hapa maridadi.
Ukakumbuka kwamba I'm back.
Nikakumbuka, oh, kumbe I'm not nani, one of them.
One of them.
So that experience, it's a funny one, but
It's a humbling one as well.
Kwa hiyo in journalism I've tended do journalism, but don't put myself into journalism as in use it to gain any advantage unnecessarily, or use it to go for settle scores with someone, nikuonyeshe. Yeah, no.
And I think ulichosema ni kweli kwamba some people might use journalism to blackmail you or do things like that. And obviously it get into your head ego as well. If I can speak to this big person here, you cannot, you have to access me to get there.
And you start thinking you're one of them.
Yeah, exactly. That's true.
You're not.
That is really true. As you said kwamba journalism wasn't your first desire. Hata ulivyoingia kwenye journalism, you had other ambition. Obviously, you got through challenges when you were starting. Where did you get the patience ya kusema acha niendelee kukaa hapa hapa? Like, ungeamua ungeweza kusema bana, this is too hard, I'll go back, let me rudi nilipotoka au nilichokuwa nataka. Where did you get the patience to actually continue kwenye journalism?
I think the patience came from the rewards, the satisfaction you get. The satisfaction you get in doing something. So it wasn't more about money, because we weren't paid that much, but it was more about you can actually do something and feel the impact, see the impact of what you're doing. So that sense of satisfaction, and if you see us in the newsroom, the day you get a good story, that excitement. So I think those wins, small wins you're getting, and you see the impact you are making, the change you are making, it is fulfilling, and without knowing you are year one, year two, and then you keep going.
I mean, I believe there's a lot of stories that journalists, you being one of them as well, kwamba mnatengeneza story, when the people who are responsible for that story hear it, wanakuja kuwa threaten. What gives you the courage ya kuendelea?
The courage comes from, as I said earlier, the moment you understand what journalism is for, and journalism is meant for personal development, national development, and what have you. So, as the watchdog of the society, you know you've been given those mandate, those tasks to do that. And so you have to know what is expected. You are not going to be received well all the time. But so you learn to live with it. And the most important part becomes, if we are doing it, do it objectively, do it fairly, do it in a balanced manner, minimize harm. The moment you stand on those principles, someone will be hurt, but if this someone had squandered public resources, a resource which would have served a certain community, and in so doing you are denying them the social services, their development, their whatever, then you are being hurt is one person against community. And with time, I believe this person will feel hurt. They will come to the sense that, yes, in essence, I have to take responsibility. So it's a tricky space to be, because might be my friend, and then something happens within your organization or under your docket.
Yeah. I've done something bad.
The friendship is put aside.
Set aside.
We focus on the issues. So it'll be hard to be like, I know Bakari, was it necessary for him to publish? But that is the job someone has to do it anyway.
Currently kama hivyo, there's a lot of journalists ambao wamepotea. Maana nauliza like the courage you got, sababu watu wametekwa kama
Mambo mengine unamwachia Mungu kabisa kabisa.
kweli.
At some time we've gone through some difficult times and people will be like, why you guys mnaendelea na maisha?
Yeah.
Sema, no, kazi zingine hizi za hatari za kujitolea na nini, jitahidi tufanya kwa uaminifu, mengine unamwachia Mungu. Yeah, mengine unamwachia Mungu.
Kweli. You started as a journalist, you became an editor, you became the chief editor. Right now you're the MD of Mwananchi. And all that without certifications in journalism. I mean, what do you think makes you stand out from other journalists? Mpaka wewe umefikia hizi heights ulizofikia.
Nafikiri katika kila kitu ambacho nimekuwa nakifanya, na hii mzee wangu alikuwa anaizungumzia sana, alikuwa ananiambia, Bakari, wewe una akili ya darasani, sasa hiyo akili uiapply kwenye maisha, apply kwenye vitu.
Yeah. Kwenye maisha.
Ukifanya kitu usifanye tu mradi umefanya. Na nilikuwa naona, najua mafunzo mengine unayapata katika vitu vya ajabu ajabu kidogo. Wakati tunakuwa tukiwa Mwadui, Mwadui kampuni ilikuwa na mtindo wa kulima mashamba kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo kila mfanyakazi wanakuwa wana eka moja, mbili, mtalima mahindi, mtalima viazi, nini na vitu kama karanga.
Sasa.
Sasa kila Jumapili au siku za sikukuu kunakuwa na basi linalowachukua pale mgodini. Mashamba yalikuwa kama kilomita unaweza kusema 5 au 6, kati ya 5 mpaka 10 nje ya mgodi.
Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na mabasi yanazunguka yanapiga raundi kule kwenye mashamba kwamba mtakwenda, alafu wanaokuwa wamemaliza mnarudi, yanazungusha mpaka jioni, watu wanarudishwa majumbani kwao. Kwa sasa tulikuwa tukienda shamba, mzee anatukatia nani kasehemu kako ka leo hapa ndio unapalilia, unafanyia wewe, mimi, dadangu Mwendi, na yeye anajikatia na mama.
Unafanya
Na anaweka target kwamba tukimaliza hizi portion ndio tutakaa sasa kupumzika, kunywa chai, kama ni uji, kama ni kadhalika.
pumzike. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda hivyo, na mkimaliza ndio mnaondoka. Kwa hiyo wakati alivyokuwa tukifanya ile kupalilia, sasa si unajua unataka tu umalize, unapalilia na juu juu na nini.
Juu juu tu.
Mzee alikuwa anahakikisha atakuja kukagua, amepalilia na yale majani ukisha nani mkung'uta unayaweka pembeni yakauke kiurahisi.
Naweka pembeni.
Kwa hiyo sasa pale kanaona anasema sasa unafanya tu unalipua lipua. Ndio ukienda kufanya kazi huko utakuwa unalipua lipua. Kwa sasa mzee alikuwa hata kwenye kupalilia na kung'uta kabisa, udongo unatoka nini, majani unaweka pale, kwa unakuta shamba letu linakuwa safi.
Limenyooka.
So sometimes unajifunza vitu bila kuvichukulia kwa umuhimu wake. Kwa hiyo that attitude ya kwamba ukipewa kitu kifanye kwa ukamilifu wake, hata kama yule aliyekupa hayuko anaangalia. Kwa hiyo kwa sababu hata ikafikia point sasa hata tukienda na dada yangu, hata kama mzee hayupo wa kukagua, that is what we used to do. Kwa nafikiri ile imenisaidia kwamba katika kila kitu nikiambiwa fanya, kama siwezi nitasema siwezi. The moment nikisema nitakifanya, Juhudi ya kwamba nisijiaibishe, nikifanya nikikamilishe. So na ili ukifanya ukikamilishe, kuna wakati unajikuta huna maarifa zaidi ya kukifanya, huna uwezo zaidi wa kukifanya.
Yeah.
Kwa hiyo unaanza kutafuta knowledge na maarifa yanayokusaidia kukifanya zaidi. Kwa hiyo nilivyoanza kuandika, maana yake pia nilikuwa naangalia hivi kama nataka kuandika story nzuri kama ya Reuters naiandikaje? Sisi tunafundishwa. Kwa hiyo nilikuwa naanza kusoma stories za Reuters zinavyoandika, na kuna maneno fulani wanayotumia, sentensi au viunganishi wanavyotumia, na mimi naichukua ile story naangalia, nakuwa naandika na ya kwangu inayofanana na ile, natumia naigilizia namna ile.
Compare.
Kwa hiyo time unaifanya inaanza kuwa ndio style yako ya kuandika. Kwa hiyo hatua kwa hatua unakwenda unakuwa una seek nani, na wakati mwingine kuangalia wale walioko pale ambao wanafanya vizuri, na tulipata nafasi nzuri sana wakati sisi tunaanza. Siku hizi kidogo imepotea, imepungua. Tulikuwa tunafundishwa, yaani mtu anakukalisha hapo, ulikuwa unamaanisha nini, anakucoach, anakucoach properly.
Yeah.
Kwa hiyo hapa usifanye hivi, hapa usifanye hivi. Nakumbuka mzee Makamba alikuwa sub editor, alikuwa editor pale Business Time. Aliwahi kuniambia kitu sitasahau mpaka kesho. Nilikuwa nimezoea naandika alisema, aliongezea, kwa hiyo he said, alafu he added, he said, he added. Akaniambia, you know when you say he added, inamaanisha umeshasema kwingine kote, sasa you are not going to make reference of this source again.
Again.
Kwa hiyo that kind of on the job coaching inakufanya unakuwa unazidi kukua, lakini kikubwa zaidi ni kwamba nafikiri create interest in whatever you're doing, be hungry for you doing it.
At a higher level. Currently nasoma kitabu cha Atomic Habits, and what you were saying earlier definitely relates, and I think it's a really good book kama mtu anataka kweli kujifunza how to do everything into the standards. Kabla hujafanya kitu au let's say kama ulivyoambiwa you're going to be the managing director, there's those thoughts before that you have. What was the thing that you were scared about kwenye kuingia kwenye role hiyo?
The one thing I was scared about ni kwamba kwa kampuni ilivyokuwa inakwenda, kwa trends duniani zilivyokuwa zinakwenda kwenye vyombo vya habari, ilikuwa ni kipindi kigumu.
Yeah.
Kwa sisi kama kampuni, kama Mwananchi Communications, tulikuwa tumeona pattern ile ambayo kwa muda mrefu tuliona ikiwa Ulaya na Marekani huko, tulikuwa tunaona kwetu itachukua muda sana.
Imefika.
Kwa print
It was during the digital era ilivyokuwa inaanza, yeah.
business, yes. Kwa hiyo the digital transformation, digital disruption ilivyoanza. Kwa tulikuwa tunaona kama huku kwetu itachukua chukua muda, lakini tukaanza kuwa tunaona pattern ya kwamba kila mwaka
Zinapungua.
zinapungua, zinapungua, zinapungua. Globally kule ndani amini Marekani, Uingereza, Ulaya, unasikia kabisa media houses zinafungwa, waandishi wanaondolewa, waandishi wanaondolewa, waandishi wanaondolewa. Kwa every company zilikuwa zina cut cost, cut cost, cut cost.
Yeah.
Sasa sisi pia kwa sababu tuna governance nzuri kwa maana ya group, Nation Media Group, kuna bodi ya group, kuna bodi ya Mwananchi Communication ya subsidiary inafuatilia mambo yanavyokuwa naenda. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaona hiyo pattern inakwenda hivi, tukafikia kipindi kati ya mwaka 2016 nafikiri mpaka kwenda hapa 2020, tukaanza kuwa tunaanza kuangalia kumanage gharama zetu, na kumanage gharama, gharama kubwa zaidi ni staff. Kwa hiyo tukapita kipindi fulani ambacho kigumu sana, na wakati mwingine mambo yanatokea, watu wanakuwa wanaona hii kampuni imeendelea Mnaweza mkasahau wale waliofanya pagumu zaidi.
Yeah.
Kwa mfano mtangulizi wangu Francis Nanai, kipindi hicho ndio alikuwa managing director. Kwa kampuni ilikuwa inabidi iende na wakati ilionao, sio kujitanua tanua.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya retrenchment ambazo zilikuwa zinatusaidia kwa muda, tunaona bado. Tunafanya tena inatusaidia kwa muda, tunaona bado. Tusaidia kwa muda, tunaona bado. Kwa hiyo miaka mitatu ilikuwa ikifika Disemba kwenda Januari, mnaenda Christmas, mwaka mpya, watu matumbo joto. Sababu najua kuna panga litakuja litapita.
Yeah.
Ilikuwa muhimu sana kufanya hivyo, kwa sababu ni kwa kufanya hivyo ndio kuliko kuja kutuwezesha kuweza kustahimili na kuwepo mpaka leo. Ukiangalia hapo hapo kwenye soko letu, kuna wenzetu makampuni mengine ya habari hayakuwa yanapitia, tulikuwa kipindi hicho chote tunapitia kipindi hicho wote kigumu, lakini hawakuchukua hatua kali kama sisi tulizochukua kwa wakati ule. Yaani kama unaumwa umepewa dawa chloroquine, si zamani tulikuwa na chloroquine, siku hizi haipo, chungu.
Yeah.
Sasa usipoinywa hutapona hiyo malaria.
Kweli.
Kwa hiyo tulikuwa tunainywa hii dawa chungu wakati ule ili kuhakikisha kwamba hatuzami. Kwa wakati hicho kipindi kimekwenda hivyo, kufika 2020 COVID ikaja. Kama kwamba ile shida tuliyokuwa nayo ilikuwa haijatosha, ikaja COVID.
Yatosha.
Sasa hapo ndio hali ikawa mbaya zaidi. Management tukafanya mara moja, tukafanya mara ya pili kwa mwaka katikati ya miezi 6, na kulikuwa na ingine inakuja.
Yeah.
Kwa sababu COVID ilikuja sasa ndio yani kama inapigilia msumari wa mwisho wa
Media.
media. Kwa hiyo na kwenye digital bado huwezi ukamonetize enough kufidia gap linaloachwa na print au television, yani tuseme legacy media.
Yeah.
Kwa hiyo hofu niliyokuwa nayo kubwa sio tu tena retrenchment, ni kampuni kunifia mikononi na hao watu wote wakaenda nyumbani.
Yeah.
Hali ilikuwa si nzuri, kwa hiyo
Yeah, that was a scary bit.
that was
How did it turn out?
huwa nasema luck is when preparedness meets opportunity.
Meet opportunity.
Kwa hiyo the preparedness ndio hii aliyoifanya Nanai katika kile kipindi anasimamia group ilikuwa yote inapita, kwa hiyo tunasimamia kwamba we cut our fat, be lean, be innovative.
Yeah.
Kwa tukaanza kuzungumza mambo ya digital transformation seriously, na tukaanza kudiversify our business and sasa we yote hiyo ni try and error. Wakati mwingine mna experiment vitu vina fail, lakini we did not stop, we kept doing it, kept doing it. Kwa hiyo what now helped us ni kwamba baadaye COVID inaishaisha, kila mtu anaanza sasa kutaka kucatch up, kurecover.
Yeah.
Kwa kukawa na kama some vibrance hapo, yani ya mambo yanaanza kuhappen. So wakati mambo yanaanza kuhappen, sisi tayari tulikuwa tumeanza mchakato wa kufikiria post COVID media newsroom inapashwa kuwa namna gani. Nakumbuka wakati ule tulikuwa tunakutana na bodi kila baada ya wiki 2. Ndio nilikuwa nasema ni kwamba Nation Media Group, Mwananchi Communications nasaidiwa sana na ile governance structure yake. Kwa when things are tough,
There's a lot of people
yani mnasimamia vidole mchaka mchaka kweli kweli. Kwa hiyo huu mchaka mchaka kuwafikirisha ndio ukatufanya katikati ya COVID sisi tulikuwa tunapika, tunasikiliza wenzetu kule duniani, Afrika, wanapitia changamoto gani, wanazitatua vipi. Katikati ya COVID kuna fursa gani za Namna nyingine mpya wanayotumia kufanya media business, and we kept learning. Na kwa sababu some of us we are working from home, kwa ilikuwa ni ukikaa umezama mle huko kwenye mikutano hiyo ya online na nini, you're getting some tips and then una apply hapa. Kwa hiyo hiyo ikatufanya kwamba tukawa ahead of the pack in terms of now the digital transformation journey. And pengine ni mikakati mingine ambayo tulifanya kwa maana ya kikitokea kitu tunakuwa very fast kukicover na kukicover kwa undani mkubwa sana. Kwa mfano, this is unfortunate, an unfortunate thing it happened in July. Aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alifariki. So alivyofariki, sisi tulimobilize na tukaweza kutoa details za Mheshimiwa Mkapa, viongozi wanasemaje, impact yake akiwa kwenye uongozi, maisha yake, na tukatoa toleo maalum mchana. Kwa baada ya kutoa lile chapisho na kwa undani, hapo mmetana wote, yani mnafanya kazi kama mchwa. Kwa hiyo kudeliver ile timely na depth ile ikaleta confidence fulani. Kwa hiyo ikatujengea imani ya kwamba kukitokea kitu we must be there to go to media house ambapo people will get depth, they get the details, the facts. Na. Kwa sasa ile ikatujengea uwezo wa kujiposition baada ya COVID, sasa kujiposition vizuri what we can do. Na kuanzia hapo kitu kimoja tulichoshughulika nacho cha mwanzo kabisa, wanasema anticipation to death is worse, worse than death itself.
Yeah.
Kwa staff retrenchment, na tulikuwa kwamba kuna ingine nakuja, kulikuwa na ile fear ya kwamba what will happen. Sasa MD kaondoka na nai kamwachia huyu bwana, na kulikuwa na fear pia ndani, watu hawasemi, na nje, hata kwenye group I believe, kwa sababu hakukuwa kumewahi kutokea mtu aliyetoka kwenye chumba cha habari, mwandishi
Kuongoza.
kuongoza, toke uwe editor kwenye hiyo hiyo organization alafu uwe kiongozi wa business. Kwa hiyo hiyo hofu nayo ilikuwepo. Kwa hiyo je, tutakwenda? Kwa hiyo la kwanza lilikuwa ni kwanza kuondoa wenzangu hofu na kuanza kuona kwamba tunaweza. Kwa ndio sababu nimetoa ule mfano wa lile toleo maalum. Toleo lile maalum lilikuwa ni kuja, yani ni kuja kudemonstrate kwamba tunaweza tukafanya kitu kikubwa na tofauti, tusikate tamaa. Kwa hiyo kukaibuka mioto ndani ya watu ya kubelieve we can.
Yeah.
Sasa ile ikatusukuma kwa kweli, nashukuru Mungu ilitusukuma tukaenda.
As you said kwamba ulikuwa ni editor afu ukaja ukawa MD running a business. How did you manage that transition? Ulijifunza wapi sasa? Au ilibidi uende wapi ujifunze hivyo vitu vipya?
Sasa you see, mwanzo tulikuwa tunazungumzia umesoma sijui kozi gani na kuja na kusaidia wapi.
Yeah.
So the Farm Manager Foundation ya wakati ule ilikuwa na kufundisha communication na wakulima, extension service, na kufundisha budgeting, planning, uchumi, balancing vitu.
Yeah.
Kwa hiyo big, big picture ya how do you integrate these different forces, interests, map ilitoka SUA kwenye ile course.
Okay.
Kwa hiyo iko huko unayo kwenye background, but now you are unaiita sasa ije hapo, unaviangaliaje vitu.
Bringing it. Yeah.
Kwa hiyo hicho cha kwanza. Cha pili nafikiri kilichonisaidia pia Nimeripoti business throughout.
Okay.
Sijafanya business, lakini nimeripoti business, nimeinteract na business community, business people, nimekaa kwenye mikutano ya business people, nimekaa kwenye mikutano ya kitaifa inayoangalia changamoto za business na development, policy, regulations na nini. Kwa hiyo hizo interaction zote unakuwa huko kwenye seminar, mkutano mkubwa kama ule wa kitaifa, wafanyabiashara wanaongea huku, government officials wako huku, wanakutana vipi katikati. That is massive knowledge you are getting on how the country is running, how is run, how should be run. Kwa hiyo hizo experience you are talking about, certain CEO ana challenge gani, alimanage vipi, all that also ni shule tu unaendelea kupata.
Kweli.
Kwa hiyo ile kuwa business reporter nafikiri imenisaidia kunitoa kwenye kubakia kuwa tu mwandishi wa habari kuwa zaidi ya mwandishi wa habari, kwamba sasa nielewe uandishi wa habari lakini pia ni appreciate the business side of things. Kwa from that go mimi nimekuwa nikisoma, nikifuatilia sana mambo ya management, leadership, business strategy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ni kuja kuunganisha unganisha vitu hapa na pale. Cha tatu, kabla ya kufanya ya kuwa MD, nilikuwa nimejiwekea target kwamba nikifikisha miaka fulani nataka niondoke kwenye chumba cha habari, yani niache uandishi nikafanye shughuli zangu zingine. Lakini kabla ya kufanya hivyo nahitaji kusoma kitu fulani ambacho kitanipa knowledge zaidi kwenye space ya business. Kwa nilikuwa natafuta sana kufanya communication, masters ya communication strategy na nini, lakini sikuwa nimepata specific one. Kwa hiyo nikasettle kufanya MBA ESAMI ambayo nilivyomaliza, kwa hata wakati Francis anataka kuondoka, mimi ule mwaka actually nilikuwa nimeshamwambia kwamba huu mwaka mwishoni mimi nataka niondoke.
Naondoka.
Kwa hiyo that was another push back kwa yeye kuondoka ghafla katikati pale, alafu nikabaki, ikamaanisha mimi na mimi dream zangu nikaziweka pembeni. Lakini ile kusoma ile MBA nayo sasa ikanipa principle, misingi ya vitu vinafanyikaje, the science kwenye kila kitu wanasema.
Yeah.
So appreciation of the science, the art of doing things and the way things happen ikawa iko pale. Bahati kubwa kabisa ya nne ni kwamba wakati nimemaliza ile, kukawa na kozi wanaifanya Aga Khan University, Graduate School of Mass and Communication, inaitwa Executive Masters in Media Leadership and Innovation. So nikasoma ile course content, rafiki yangu Frank Sanga alishare na mimi akaniambia, bana, hii kitu nzuri sana, kwa unazungumzia unataka kufanya hiki na hiki na hiki, hii itakusaidia. Nikaangalia, nikaibrush off. Hey, ambia bana, hivi umeangalia ile kitu vizuri? Nikaangalia tena nikasema acha ni apply. So ile ilikuja kunisaidia sana sana sana, kwa sababu wakati sasa naanza kufanya, nimekuwa acting MD, nimekuwa MD, ndio nasoma na tulikuwa tunasoma kwa online. Kwa hiyo unasoma lile example za struggle za media today duniani na way out approach is possible nani. So I am learning something today in class, na kwa sababu niko top pale kwenye business, I go apply it, I go interest upon my colleagues and we apply.
You apply.
Kwa hiyo hata hii tunaita nini change tuliofanya, the transformation tuliofanya, I picked models from the class.
What was the biggest challenge ulivyoingia kwenye kiti?
Yeah, the biggest challenge was kuangalia namna gani mna manage your business, mbakie kuwa ethical, generate revenue enough to meet your cost, mlipe wafanyakazi na muendelee kugrow. Yaani mjilinde kwa sasa, lakini mwanze kutengeneza mazingira ya kuacha uzamani ili mtengeneze kesho yenu leo. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kwamba ukijilinda mnapata matunda makubwa sana, lakini haya matunda ndio yale yanaenda yanazidi kupungua. Kwa hiyo wakati huo nguvu ile ile mnayoitumia muitumie kuanza kuondoka kwenye uzamani huu ambao unawapa matokeo makubwa sasa, lakini hautahakikisha kesho yenu hiyo. Kwa kuna concept moja inaitwa the three box solution. Kuna bwana mmoja anaitwa VG ameandika hicho kitabu kinaitwa The Three Box Solution, ambapo anasema kuna kubalance maboksi matatu.
Yeah.
Box la kwanza, manage the present, make it efficient, deliver as long as it lasts. Box two, strategically forget about the past. So habits which used to get you, to favor you, to make you win the past, if you don't leave them, if you don't unlearn, you will not be able to relearn.
Favor you.
So if you manage to deal well na hii box 2, then box 3 is creating the future. So this box zinaenda sambamba.
Sambamba.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana, kwa sababu sasa you are operating kwenye dwindling revenue, and when kuna wakati mtakwenda mshahara utaenda juu, utashuka, yani zigzag fulani kama moment of between.
Kashuka.
Kwa namna gani mnahakikisha kwamba mnatoka muwe juu ya maji na muendelee kupata oxygen hapa juu ya maji, afu mtoke hapo muende kwenye stability nani.
Yeah. Mpaka juu.
Kwa that sustainability, kuwa na business model ambayo iko sustainable, watoe kwenye danger, ilikuwa ni ndio challenge ambayo kwa kweli tumedumu nao, na tunashukuru kwa sasa tuko kwenye level above water, lakini anything can happen.
Ilikusumbua. Yeah.
It's inaweza ikawa ni launchpad ya kwenda to exponential growth au inaweza ukarudi nani, bado haijafikia nani stability, kwa sababu wanasema kunakuwa na kuna stage when you are sinking, you want to just survive.
Kwenda juu. Kashuka again. Yeah.
So mnatoka kwenye survival mode, mnatakiwa mjipeleke mfike kwenye sustainability. Ukifika kwenye sustainability unatakiwa umove sasa huko sasa tuko kwenye success. Utoke kwenye success sasa unaenda hisi ya mwisho ambayo inakuwa now mko vizuri, you have control of the future.
The stable yeah.
Kwa hiyo tunaenda stage kwa stage. Tunaamini kwamba misingi yote ambayo imejengwa na waliotangulia hii mnatuweka mahali pazuri sana.
Okay. Hapo kwenye three boxes. I think something ambayo wengi, wengi tunafeli ni kwenye hiyo ku unlearn what we have learned.
Yeah.
Kwamba obviously kuna mambo ya ego, unaona kwamba haiwezi kubadilika, but wewe kwa upande wako you've served kwenye generations tofauti kutoka news, I mean news ilivyokuwa kwenye newspaper ikaja kwenye television, sasa hivi ni digital. How do you manage ku actually unlearn what you've already learned na unachokiamini?
Kwanza ni kukubali kwamba huwezi kujua kila kitu. Nikubali kwamba huwezi kujua kila kitu. Na Wakati mwingine ni rahisi sana kusema usikubali kuonekana unajua kila kitu.
Yeah.
Bahati mbaya sana sisi upande huu wa dunia mara nyingi huwa hatupitishwi sana kwenye chujio na chekeche ya jinsi unavyokwenda juu. Unatupwa tu deep end, tunakusubiria uje nchi kavu. Sasa wakati mwingine profesa mmoja alikuwa anatufundisha, alikuwa anasema we end up killing a good journalist and creating a bad manager. Kwa hiyo ambacho nimekiona ni kwamba tulikuwa tunalazimika au nimekuwa nalazimika kusikiliza baada ya pia kupitia kwenye mafunzo halisi ya maisha kazini, ambapo umepewa hiyo nafasi sasa ndio umepewa lungu. Mimi nimekuwa business editor wa The Citizen mwaka 2004 mpaka 2006. 2006 editor aliyekuwepo wa The Citizen, managing editor, akawa ameondoka. Kwa mimi nikatolewa pale kwamba nikawe managing editor wa gazeti. Nikakataa kwanza. Bishana sana, hapana, kuna watu wazoefu wako hapa, nilikuwa naona hii itakuwa shida. Lakini baada ya kuchukua majukumu ikaja challenge sasa ya kuna wakati watu wanakukatalia vitu hivi machoni, alafu na wewe sasa na ujana ule unasema, "But I'm the boss."
To manage.
Kwa hiyo unatumia mtulinga kumwalign mtu.
Yeah. Kuhakikisha zinaenda.
So in that process kunatokezea conflict. Kutokezea conflict, mambo hayaendi. Kwa hiyo with time unaanza kulearn kwamba sio kwa sababu wewe ni managing editor basi ndio utajua kila kitu. Ruhusu wengine wanani. Kwa hiyo taratibu mnaanza kubadilika, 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 na with time kuja kuona kwamba there's a lot of reverse mentorship ambayo inatokezea ukiwa na open mind. Kwa hiyo umezungumzia challenge naiona kutoka kule mpaka kufikia sasa kwenye social media. Mimi na interact sana na vijana pale ofisini nikiwa executive editor, nikiwa MD, kijana yoyote yule mdogo, mgeni nini, there's something they feel comfortable around you.
Yeah. Around.
You go around, talk to them, and then nasikia nakupa wazo hili, nakupa wazo hili, nakupa wazo hili. Kwa hiyo sasa namsikiliza and then utamuuliza swali, unafikiri hiki ni kitu tunaweza kufanya kanani? Yes. Sasa kusema is one thing, kukifanya ni ingine.
Kufanya ni
Kwa hiyo unamwambia okay, hebu twende hatua inayofuata, can we come up na plan ya hii. Wapo wanaokuja wana advance, wapo wengine anapotea, anaona hii sasa itakuwa tena mzigo kwangu.
anaona na ina make sense. Yeah.
Kwa kuna wakati sasa itakuwa kazi yake, akikuona unakuja kule anaweza akapiga kona kule. Lakini in a good way ni kwamba unakuta mnapata a lot of mrejesho kutoka kwa watu, nikiamini kwamba kila mtu ana nafasi kwenye organization. Kama position ipo, kuna mchango anayo. Kama hana mchango, you don't need to have that position. Kwa nafikiri ile ya kusikiliza zaidi inasaidia kwamba kukufanya uone, kumbe siku hizi iko hivi. Kwa mimi na wasaidizi ambao naweza kusema mimi niko average kwenye mambo ya digital, naelewa umuhimu wake na where you're supposed to go na nini, lakini sizami sana. Lakini na watu ambao naweza tukasema twende hivi, wakaja bwana na hoja za why that is not going to work, and then mnafikia point naambia tupe alternative, kwa sababu kama this is not going to work, Taki kuwa na ujuzi wa kuelezea why it is not going to work. Tupe alternative, nafanyaje sasa, tumia ujuzi wako. Kwa hiyo hiyo unakuta inakusaidia kunani.
Nisaidia.
Na in the process I'm also learning.
Definitely.
Akielezea hiki kikawa hivi, tukakijaribu hivi kikaenda hivi.
You've learned something.
Kesho ukija kuniuliza mimi, na mimi nimekuwa expert kwenye eneo hilo kidogo.
Kweli.
Yeah.
Umeongelea swala la kusikiliza watu. As a MD, obviously kuna vitu vingine labda wafanyakazi wako hawana vision unaoiona wewe. How do you balance hiyo humility ya kuwasikiliza na wewe kutoa order?
Yeah. Ni muhimu sana hiyo, ni muhimu sana hiyo kwa sababu nilitoa mfano wa Francis pale kwamba kuna vitu alikuwa anafanya hivi, mimi najiuliza kwa nini anafanya hivi, ni kwa sababu sisi anakuwa anakupa share yako inayokutosha unaweza kuimanage.
Yeah. Inakutosha wewe.
Kikushushia mzigo wote utanani.
Acha kazi yako pia.
Kwa hiyo the vision, the board inavyo operate na nini, vision, strategy ni za board na management na CEO.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kufanyika ni namna gani wewe unaielewa ile vision na unaitafsiri namna gani. Kwa kutafsiri namaanisha kwa watu waliokuzunguka, wale excom members, wale wanatakiwa wawe na uelewa mpana sambamba na wewe. Chini yao, wale watu wa chini yao hawapashwi kujua limzigo lote kubwa la hapa juu. Wale wanatakiwa waone, wajue sasa kwenye operations, nikifanya hiki kita talk to our strategy hapa juu, strategy ambayo itatufanya to live our nani, our mission to achieve the vision.
Inapanda juu. The vision.
And for us to do this, we have to live these values. Kwa hiyo mnaenda mnaivunja taratibu taratibu mpaka mtu wa chini. Kwa hiyo there are times when in the process ya kufanya hivyo utagundua kwamba kuna mahali aidha kwa ukorofi au kwa kutokutaka kutakuwa na mtu anataka kuwatoa kwenye reli. Sawa. Sasa hapo mamlaka yanaweza yakaingia. Kwa maana ya nini? This is the goal, this is where we are going, and if you don't believe katika hizi values, it's better kwamba you kae pembeni, kwa sababu mtu lazimishwi.
Okay, pembeni.
But as long as kwamba tumekaa wote, tumediscuss, tumetumia muda wa kujaribu kueleweshana, to bring everybody on board, alafu wewe unakuwa stubborn au unataka kuiapproach kwa namna tofauti. Kwenye kile kitabu cha 48 Rules of Power wanasema hakuwezi kukawa na two pillars at the same time.
Yeah.
Lazima kuwe na moja ambayo ndio inashikilia, na inayoshikilia ina approach yake ya kuwafikisha pale. Kama ikikwama, basi hiyo ni tatizo lingine. Kwa hiyo at that particular moment kwa kweli inabidi sasa kuna hatua na maamuzi yanachukuliwa, kwa sababu wanasema katika mazingira kama hayo hauhitaji consensus, tunahitaji consent. You've been involved, you've been engaged, this is where we want to go. So are you with us or you're not with us? Tumeku accommodate now, you choose what to do, what not to do.
As we were speaking here, umesema ulivyoanza ulikuwa inspired by your auntie, then ulivyokuwa unakuja kwenye media pia ni mtu mwingine pia alikushauri, na pia I saw an interview ulivyokuwa unataka kwenda kwenye MD, you had mentors that you asked for, ndo wakakushauri bana, take this challenge. How are people's influence important to you na hapo ulipofika sasa hivi?
Very, very important. Very, very important. I think bado inaenda kwenye ile ile hamu ya kujifunza na kuwa bora kama mtu Fulani.
Okay.
Kwa hiyo unaona quality kwa mtu fulani and then unajifunza kwake, aidha moja kwa moja au kwa kuiga anachofanya au hata kwa kuinteract naye. Na wakati mwingine unapoona kwamba hiki kitu kama kimenitatiza sikielewelewi vizuri, unakuwa na hizo conversation. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana, na kwa kweli mimi nawashukuru sana sana watu ambao ni mtu mbaki hamjuani, hamna undugu, hamna whatsoever, lakini anaona kuna kitu kipo hapa kimejificha, alafu anaamua kukuencourage, anaamua kukuchallenge, anaamua kunini.
Yeah. Potential.
Ukipata watu wa namna ile na wakawa wa kweli kwako in a good way, sio katika hali ambayo is demeaning, mtu unaweza ukanani, unaweza ukafaidika sana. Kwa mimi nashukuru kwa kweli, nimepita kwenye mikono ya watu wengi. Juzi hapa wakati naaga kwenye bodi niliwaambia pale Mwananchi kwa mfano,
Yeah.
mimi nimeingia 2004, lakini wakati naingia Mzee Makunga, Theophil Makunga ambaye ndio alikuwa mwanzilishi wa kwanza, managing editor wa kwanza wa Mwananchi, tulikuwa naye pale Business Times akiwa mhariri wa Majira. Kwa amekuja na uzoefu mkubwa wa kuendesha magazeti. Kwa huyu anakuja kuwa bosi wangu, sawa?
Ndi.
Akiwa pale Mwananchi Communications, akiwa ni editor wa Mwananchi. Na kwa maana hiyo yeye alikuwa kama ndio mwanzilishi, alikuwa ni mwanzilishi wa kampuni ya Mwananchi wakati wa gazeti la Mwananchi.
Okay.
Mwaka 2004 ambayo mimi nimeingia, yeye akiwa mhariri wa Mwananchi, na kukawa sasa na general manager anaitwa David Waweru, ambapo sasa hapo ndio Nation Media Group imeingia Tanzania, imechukua share pale kwenye kampuni ya Mwananchi. Kwa sasa nimekaa Makunga akiwa ndio group managing editor, Waweru akiwa ni general manager. Sasa tukienda tu kwa ngazi ya viongozi wa juu wa kampuni, baada ya Waweru akaja Mr. Ali Mwambola. Ameondoka Ali Mwambola akaja Sam Shollei Mkenya. Huyu David Waweru naye alikuwa Mkenya.
Okay.
And then Mwambola Mtanzania, akaja Sam Shollei Mkenya, akakaa kama miaka 8 hivi nafikiri. Akaondoka akaja Mzee Tido Mhando Mtanzania, akaondoka akaja Francis Nanai Mtanzania. So nataja Mtanzania, Mkenya, Mtanzania, Mkenya, sio kwa maana ya nani,
Ndio kutofautisha mtu.
ni kutofautisha kuonyesha kwamba hapa unakutana na viongozi ambao wamekaa kwenye mazingira tofauti, nchi tofauti, unajifunza vitu tofauti. Na Mzee Tido amekaa Uingereza muda mrefu sana, kwa unaweza kusema kutoka Uingereza.
Yeah.
Sasa hebu angalia, mimi najivunia kwamba nimekuja kuwa managing editor wakati hawa wote nimewaona wakiwa wanafanya uongozi kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo ni mafunzo, yani naweza kumwelezea huyu uongozi wake ulikuwa na style hii na hiki hapa nilijifunza kwake, nimejifunza kwake, hiki nimejifunza kwake. Kwa ni cocktail mimi ya
Vitu watu wengi sana kwenye exposures tofauti.
watu wengi sana kwenye same organization. Kwenye same organization kwa sababu nimekaa nao, nimekuwa kwenye nafasi ambayo niko nao karibu kiuongozi, kwa na interaction nao za karibu, kwa sababu business editor miaka 2, baada ya pale managing editor, unaingia kwenye strategy meeting, vikao, maamuzi, go throughout.
Yeah. Managing meetings.
Kwa hiyo to your point, Zungumzia kwamba watu kujifunza kutoka kwao.
Ni wengi sana.
Namshukuru Mungu. Na ukienda nje even more. Lakini pia kujifunza kwa walio chini yangu nao ni wa kutosha tu. Yeah.
Kama ulivyosema kwamba you were the first managing director ambaye aliserve kama editor. Obviously naamini kutakuwa kulikuwa kuna perspective tofauti from the people that you lead. Uliwezaje kuwaaminisha na kuendelea na kuwork under your leadership?
Na nafikiri mimi nili focus kwenye maeneo ambayo nilikuwa na strength zaidi.
Yeah.
Na maeneo nilikuwa na strength zaidi ni kwenye journalism. Na journalism kwa maana ya content happens to be the core business of the company.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sina strength kwenye upande wa mambo ya finance na commercial side kwa ujumla wake, although nilikuwa nazielewa concept, kwa it was easier for me to get into that space. Lakini kwa hiyo niliweka nguvu kubwa kwenye kuhakikisha kwamba the act of journalism, the content business inapata inachotaka ili ifanye vizuri, kwa sababu ikifanya vizuri huko kwingine panakuwa rahisi.
Huko kwingine pana excel pia.
So if the journalism you do good journalism, quality journalism, commercial kwa maana ya advertising na circulation, distribution becomes much easier kwa sababu they are riding from the brand equity, the content strength, quality you are putting out in the market. Ukiwa una content ambayo ni nzuri, watu wa circulation, watu wa distribution hawatauza, na kama hawatauza, hamtapata influence ya kutosha, namba za kutosha kwa watu wanaouza matangazo kuonyesha the impact you can have if you advertise with us or through us. Kwa the pull effect, content is the king iliyokuwa inavuta kila kitu. Kwa hiyo get this space. Okay? Na the luck thing about structure or rather the organization composition ya Mwananchi ni kwamba more than one third ni watu ambao wako kwenye the actual practice ya journalism, waandishi, editors. Kwa hiyo that's the big number, na kwa sababu nao katika kuendesha media, the one part ambayo inaweza ikakuvuruga ni newsroom. Mwalimu wetu mmoja alikuwa anatufundisha kwenye short course pale Rhodes University, anatuambia managing people is difficult, but managing journalists is extremely difficult. Atakwambia why? Because they are inquisitive in nature. Ukimwambia fanya hivi, atauliza kwa nini tufanye? Kwa hiyo watauliza tu, watahoji kila kitu. Juzi nilikuwa naangalia wakati nafanya clearance hizi, naangalia angalia, napita kwenye file, nikakuta kuna siku tuliweka tangazo nikiwa executive editor, nimebandika pale la mabadiliko ambayo tulikuwa tunafanya reorganization, limebandikwa notice board. Watu walienda wameliedit pale pale. Kwa hiyo nilipiga picha, mtu kaenda kasahisha lugha pale kwenye nani. So kwa hiyo katika kundi kubwa hili la
Journalist.
wafanyakazi wa Mwananchi, ukubalike na newsroom na journalist, ilikuwa ni a big plus kwa sababu nimetoka kule na wananielewa vitu gani napenda, vitu gani sipendi, vitu gani naweza tukacheka na vitu gani unaweza ukashangaa ghafla hali ya hewa imebadilika.
Yeah. Yeah. Serious sana.
Kwa hiyo wanajua na wanajua kabisa kwamba if we want our life to be easier, There are certain area they are no go area. Kwa hiyo it was using those strengths za the side ya journalism to make this bigger group in harmony na ikimbizane na then ipull kila mtu toward the common goal.
Common goal. As an MD, naamini umejifunza vitu vingi vipya sana. If you could highlight, let's say at least five skills ambazo umejifunza kwenye kuwa kwenye hiyo role.
I think one big learning lesson ni kwamba time is waliosemaga time is money, kuna wakati tulikuwaga hatujui wanapomaanisha time is money. Yeah. So mpaka ukifika wakati kwenye level hii unakuwa kuna wakati unatamani kama uisimamishe siku hivi, alafu ina kariski fulani, kuna ni kama una mtoto, yeye anataka mcheze wakati ambapo wewe una kazi.
Una kazi.
Kwa hiyo mtoto yule hawezi kukuelewa, yeye anataka ile muda wake wa nani.
Yeah. Which is
Kwa hiyo inakuwa challenge wakati mwingine kubalance hiyo time na kueleweka, kuwa perceived na watu wanaokuzunguka, iwe ni ofisini, iwe ni nje ya ofisi, iwe ni nyumbani, inakuwa ya challenge. Lakini kuvalue time kwa maana ya unaitumiaje na nini, na wakati mwingine hata kujipa wewe mwenyewe time ya kupumzika wewe mwenyewe, yani to entertain yourself. Yani una family, una watu wamekuzunguka sawa, lakini how are you taking care of yourself?
yourself.
Nimegundua kwamba I think I've not done a good job to think about the me more and attend to the me more, which I intend now to see kama nitaweza kufanya supplementary exams in the muda ambao Mungu ameniachia mbele yangu.
Yeah. Okay.
Cha kwanza. Cha pili, kusikiliza, listen. Tunakuwaga na changamoto kubwa wengi wetu ya kwamba unaanza kuzungumza, mimi naanza kupanga nitajibu, and in the process unakuwa hupati nini kinasemwa, and then kunakuwa hamna communication. Kwa hiyo kusikiliza for the purpose ya kuunderstand ni kitu tunaweza tukakisema ni kirahisi, lakini nafikiri ni kigumu sana. Mimi wakati naanza kupanda ngazi za uongozi, nina mifano ambayo naikumbuka kabisa, yani mtu anaanza kuongea tayari najua huyu anakwenda pale, na naona sina uvumilivu wa kumsubiri afike pale, nitamfikisha mwenyewe, nitamkatisha, naambia unaenda hapa na ni hivi na hivi.
Utamfikisha wewe.
Kwa hiyo sasa ile inaleta kama arrogance fulani. But with time unaanza kulearn kwa kusoma, kwa kusikiliza, kwa kuattend hizi leadership training courses, unaanza kugundua kwamba there is more value, kwa sababu the more you go up the ladder, the more you need to appreciate the fact kwamba you deliver through people. So if you want to deliver through people, make these people die for you, fight for you. Give them the reason to do that. If they don't have that reason to do, watakuangalia tu if they are ni wavumilivu au wanaungwana zaidi, otherwise watakupopoa hata huko juu ulipo. Kwa hiyo hiyo inakuhumble. Kwa hiyo ukija ukigundua, kumbe hawa watu ninaofanya nao ni kwamba tu kwa sababu mimi niko hapa, lakini haimaanishi kwamba hawana mawazo mbadala. Then unaanza kugundua kwamba kwa kusikiliza kuna vitu fulani hata unajisave mwenyewe from the embarrassment ya ku jump your gun before time. Kwa hiyo ninaiona kusikiliza kama moja ya Vitu na nini na skills za kulisten. Sometimes kama ulichotaka kunani unaweza ukakiandika, you are taking notes, you see where you want to get clarity na nini.
Yeah.
And at times when you are listening unaweza ukamuuliza mtu for the purpose ya kutaka kuunderstand anachokisema, na unaweza ukamwambia no bila kumwambia no. Kwa hiyo anazungumza mfano wa kitu fulani, labda hii taa tukiweka hapa itakuwa na mwanga mkubwa kama tutaweka ya blue. Sasa ukisema hivi kati ya blue na njano ipi huwa inafika mbali zaidi? I am not telling you kwamba blue haitaweka na kufanya uanze kufikiria kwamba pengine hebu tujaribu kati ya hii na hii ipi itafika mbali.
Yeah.
And then mwisho wa siku wewe ndio utafanya uamuzi wa kuona kumbe kweli njano inafika mbali. Lakini ningeweza kukuambia hapana, tusitumie blue, weka njano hapo, njano huwa inafika mbali. Wewe kwanza umechukua tu na utatekeleza, lakini huna proof ya kwamba kweli nimejaribu na nimeona inafika mbali na siku ingine. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwa nini umetumia njano, bosi alisema, Bakari alisema.
Oh, yeah.
As opposed to nikikuuliza kwa nini umetumia njano, mtu mwingine akuuliza kwa nini umetumia njano, tulijaribu, tuliweka blue tukaona kuna kitu tulikuwa tukiona, na tulipoweka njano mpaka tukawa tunaona kwenye ile kona.
Yeah.
Kwa inakuwa nani.
Definitely.
Kingine ni communication. Communication unapokuwa kwenye hizi kazi, tulizungumza mwanzo kuna vision, mission, kuna strategy, lakini sasa hivi ili vitekelezwe lazima vifike chini kabisa.
Chini kabisa.
Sasa namna gani unazungumza communicate ile message ikaeleweka kwa urahisi kwa kila mtu kwenye level yake, ni sehemu moja ya skill moja ambayo ni muhimu sana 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 na ni ya kujifunza all the time, ina keep ina change.
Yes.
Na sasa hivi wanasema hii soft skill, hiyo ni mojawapo ya soft skills ambazo unatakiwa nazo, kwa sababu ma technical things you can get them to be there, lakini namna kitu kinachokuja kuunganisha kufanya vitu vitokee ni kitu ambacho kinaendana na emotions za mtu. So how do you get to the emotion ya mtu? Kwa sababu wanasema binadamu tunafanya maamuzi sana kwa kutumia the emotion part kuliko the logic.
Motion.
Kwa ukisema ukia focus kwenye logic, mtu anatakiwa aone ina impact vipi. Ni nzuri ndio, sayansi imeprove sawa, so what? Kwangu mimi nafanya. Kwa hiyo akiona hiki kikifanyika hivi kitakufanya upunguze kutumia nguvu zaidi kwa kiasi hiki hapa.
Nasaidia.
So kumbe inanigusa mimi, inanipunguzia mimi kutoka jasho. I make my decision. Ingine nafikiri inayozileta zote hizi ni namna ya kubalance kati ya body,
Spirit
mind and spirit. Hapa kwenye spirit hapa, kwenye body sawa, utafanya mazoezi, utashiriki kwenye michezo na nini. Kwenye mind kuna mambo ya afya na nini na nini unasoma, nini unajiongezea. Lakini kwenye soul hapa kwenye spirit nafikiri panatuweka vizuri zaidi, japo mimi siwezi kusema nime practice sana hiyo, lakini I see the value of it na sasa naiona zaidi, na I do it in my own way ya kujaribu kujishusha na kuona kila kitu kinatakiwa kianze na hiyo. Kwa I'm still on that journey, lakini ni eneo ambalo naamini ndio linashikilia kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukatoka nje ya reli alafu
ukarudisha.
inakurudisha, bado utatoka rudisha. Kwa hiyo if we are consistent in terms of Just appreciating kwamba this is what will keep you
Grounded.
around, compass yako ikawa pale, and then just at least having it in your mind kwamba it is a good thing to have will keep you in check no matter how many time unateleza unatoka nje.
Umeongelea hapa swala la time management, and obviously kama sasa hivi it's hata ukiwa nje ya office unafikiria kuhusu office.
Yeah.
How do you manage muda wako wa kukaa na familia, kwamba huu ni muda wangu wa familia, kwamba hata akili yangu ipo hapa na huu ni muda wangu wa kazi, nifikirie kuhusu kazi. In short, like how do you have the work life balance?
Yeah. Hiyo space nafikiri nimefeli miserably. I don't think I've been very effective kwenye hiyo.
Okay.
Yeah. Nina tatizo moja.
Yeah.
Inaweza ikaonekana ni strength ya mimi naionaga kama ni weakness, kwamba nikizama kwenye kitu nazama kweli kweli. Kwa kama na task, kama na kazi hivi na ikiwa ina hizo vurugu zake, kama ulivyosema, yani hauwezi kupita muda kwamba I am not thinking about it. I try as much as possible, nafanikiwa kiasi fulani, lakini
Unajikuta umerudi.
kwa sababu ya nafikiri the introvert in me makes me process sana kitu kabla ya kukifanya au hata kukishare na mtu.
Yeah.
Kwa hiyo huo muda mrefu wa kuchakata vitu unafanya kwamba all the time you'll be
Thinking.
yani there are debates going on. Kwa hiyo katika space kama hiyo unajikuta muda mwingi the time by myself
Yeah.
is kuna a lot of debates ziko
Constantly. Unakuta tunaongea mwenyewe tuelewe.
zinaendelea. But the one thing I've tried to do consistently ni kwamba unless niko nje ya Dar es Salaam, nimesafiri au nini, weekends always nimekuwa niko available nyumbani. Jumamosi nitakwenda kusali, nitasali kupitia labda kama sipo karibu nitafuatilia mahubiri online, nitakuwa na session ya mchana ya napumzika tu pale nasikiliza nyimbo mpaka jioni, usingizi unanipitia hapo. Weekend, Jumapili labda eneo nyumbani au kuna event ya family mahali fulani, nitaenda kucheza golf, nitaangalia Formula 1 hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani I leave the weekends kuwa open kwamba nakuwa na unless kama kuna kitu cha muhimu sana au nimesafiri au nini ambacho kitani disrupt.
Kama ulivyosema kwamba unachakata sana. That means kama kitu ni stressful kwako, kinakuwa stressful kweli kweli kwa sababu utakuwa unakifikiria sana. How do you manage stress?
One of the things ambazo nafikiri naweza kusema nimefaulu kufanya ni kujipunguzia kuwa a problem solver wa watu wengine. Ile ilikuwa ina ni stress sana. Kwa hiyo kama nilikuwa na idadi kubwa, sasa hivi naenda na nani.
Imekuwa ndogo.
Na how do I do that? Nilikuwa kwa mfano ukinipigia simu, kuna hiki, then mimi nitataka nikifanye au nikifuatilie mpaka mwisho. Alafu labda unaniambia, kwa hiyo sasa nikucheki wakati gani? Na hapo nakuwa najua kabisa kwamba naweza nisipate muda wa kufanya hiki kitu. Lakini sasa nikimuuliza huyu mwingine ataona, ah, huyu bwana sasa ameshakuwa kwenye hii nani nafasi,
Hajali. Hajali watu wengine.
ajali watu wengine hawataki nani. Lakini kumbe kwa kutaka kuwa nice to you, I am giving myself a burden ya Kipiga tena simu, sasa kitu najua siwezi kukifanya sasa hivi, nitafute tena kuanza kukupa maelezo. Na one thing ambayo mimi inanipa shida ni kukupa maelezo ambayo siyaamini. Kwa hiyo sasa nafikiri over time nimejifunza kusema no pale ambapo najua kabisa hiki sitaweza kunani. Kwa nitakueleza tu kwamba kwa kweli kwa sasa hivi bahati mbaya hatuna nani nafasi, au bahati mbaya siwezi kufanya, au unataka tukutane kwa ajili ya tutakueleza tu nani.
Ikiwezekana.
Sema hebu nisaidie kwanza, nieleze tunataka tuzungumzie nini.
Yeah.
Na unaponiambia vile inaweza ikawa kwamba kumbe wala ulikuwa unahitaji kuja kuniona mimi. Kwa kuliko wewe nikwambie subiri nitakuwa na nafasi wiki ijayo, naweza nikakuunganisha na mtu ambaye atakusaidia kwa muda na kwa umahiri au hata zaidi ya kile ambacho, kwa sababu mimi pengine still ningekupeleka kwake.
Ndio.
Kwa hiyo nimefanya hivyo na nimekuwa naona mtu ambaye unampa reference na nini, baadaye anarudi anakupa feedback, tulikwenda hivi tukafika mahali fulani nakushukuru, au tulikwenda hivi naona tulikwama, yule bwana hakuwa amenielewa kama ambavyo pengine ungenielewa. Naambia hapana, mwisho wa siku yeye ndo atakuwa mtekelezaji.
Yeye ndo expert.
Kwa hiyo mimi nitakuwa natamani iwe hivi, lakini haiwezi ikawa hivyo.
Haiwezi kama hiyo.
Kitu kingine ambacho nimekuwa nikifanya ni kwamba, kwa mfano nimeenda kwenye mkutano au nimetoka kwenye board au nimetoka, kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Kuna vitu ambavyo vinaniangukia mimi, kuna vitu vinaangukia wasaidizi wangu. Kwa hiyo najitahidi sana haraka inavyowezekana, vile ambavyo havinihitaji mimi, nitue ule mzigo niupeleke unakostahili timely. Alafu ikishaondoka kwangu, sasa mimi nabaki na vile ambavyo vinanihusu.
Inakuhusu.
Alafu naanza kuangalia namna ya ku make follow up ya kile kitu kimefikia wapi. Na kwa sababu kwa structure yetu pale imekuwa na executive assistant ambaye kimsingi anapashwa na amekuwa akifanya hivyo kwamba kama hata sipo yeye anaweza akaiendesha ile ofisi. Kwa hiyo anajua vitu tunavyofanya, anajua how I approach things, anajua kusoma mind yangu ikoje. Kwa hiyo wakati mwingine unapowa brief wale watu wengine, umeshusha mizigo nyingine kwao, yeye anakuwa looped in.
Anajua panaelekeza.
Kwa hiyo anajua tutaanza kufuatilia au tunamfuatilia huyu na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo that way unaweza kuwa unapunguza nani vitu ambavyo vinakuwa vimekuwa.
Stress. Kama tulivyosema kwamba you've been here in this industry kwa muda mrefu sana, na pia kama ulivyosema kwamba ofisini unajichanganya na vijana pia wa umri wa chini. Unaweza ukasema kuna tofauti gani kati ya generation yako na generation sasa hivi?
Generation yetu na ya sasa hivi,
Yeah.
I think in relative terms they are the same, lakini zinatofautiana extent. Generation yetu ilikuwa kwa wakati ule nayo inquisitive ya generation iliyotangulia. Kwa kila generation, yani kunakuwa na advancement fulani imetokea kutokana na mazingira waliokuwa nayo. Kuna vitu wanakuwa wanaona hiki hapa, kwa nini kilikuwa hivi, mbona hawa kilikuwa nani?
Mbona wakupete
Sawa. Kwa hiyo kwa mfano sisi tumekuwa tunaona kulikuwa na simu ile nyumbani pale Mwabi, kulikuwa na simu ile ulikuwa
na kuzungusha.
ukizungusha inarudi namba unapiga ndio zina nani, alafu ndio zikawa zinaishia ishia hivyo.
Kwa namna ya kudhibiti mtu asipige simu bila nani, kulikuwa na kakufuli fulani kanawekwa. Hiyo mlikuwa mna find a way ya ku go around it, you will make a call anyway. Zikabadilika baadaye zikaja zile za kupress button.
Namba.
Sawa. Sasa kwa nini natoa mifano hiyo?
Yeah.
Ni kwamba ukiangalia kizazi kilichopita, hata hizi za kuzungusha walikuwa hawana. Kwa hiyo hapa sisi tulikuwa tunaona hayo ni maendeleo. Lakini tumekuwa katika kizazi ambacho tumeruka ghafla. Sasa hivi hata landline ni shughuli kuiona. Kwa hiyo hawa vijana waliopo sasa hivi nao wana maswali kama ambayo tulikuwa tunajiuliza, isipokuwa tofauti kubwa iko kwamba knowledge gap, knowledge au ukuaji wa taarifa, information na jinsi zinavyopatikana, access to information imeongezeka sana sasa hivi kuliko wakati ule. Kwa hiyo sisi wakati ule, kwa sababu information ilikuwa sio nyingi na watu tulikuwa tunaangalia wenye information zaidi ambao wako exposed walikuwa ni wazazi wetu,
Yeah.
mchungaji, shehe, viongozi, rais kwenye hotuba zake zile, Radio Tanzania ndio inatoa taarifa. Kwa hiyo unaona kwamba mlikuwa taarifa mnazipata kutoka kwa hao. Kwa hiyo wazazi unaangalia ndio kila kitu.
Kila kitu.
Common thing hapo ni nini? Upatikanaji wa taarifa na access to knowledge.
Information.
Fast forward today, upatikanaji wa taarifa sio tena kwa mzazi tu, sio tena kwa viongozi tu, sio tena kwa viongozi wa dini tu, wa kisiasa, sio tena kwa Radio Tanzania tu. Kuna redio mamilioni, kuna internet, kuna social media, kuna every access you can say ya kupata information. Kwa hiyo Gen Z utaona sasa hivi kama kwamba mbona hawa hawasikilizi wazazi sana, mbona wasikilizi wakubwa sana, kumbe wana access ya information bila kuhitaji wakati mwingine kuinteract na hao. Kwa ukiwa kama unapata huyu ndo ananipaga taarifa, kuna kwanza kuwa na mahusiano ya kuheshimu na utii hivi.
Yeah.
Mazingira ya access to information, the way people get knowledge yako wide open now. Kwa hiyo kunahitajika namna tofauti ya kuwa ground Gen Z katika kurespect, kuonyesha utii kwenye hii mifumo ya family, mifumo ya uongozi wa kisiasa, uongozi spiritual leadership, community wanaoishi na nini na nini, kwa sababu watakuwa wako hapa, wao wanaona they are global citizen.
Exposure.
Yaani anajirelate yeye na mtoto wa China na mtoto wa Marekani, wa Singapore, they are on the same page. They are global citizens. They follow, they are consume nani on a similar platform na nini na nini. Kwa hiyo mipaka ya kwamba yuko Tanzania, yuko Dar es Salaam, yuko Mbezi, yuko Masaki, yuko Buguruni, haipo, hajioni hivyo. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa mimi ninayoiona ni kwamba how do they behave today in the same way generations zilizopita zilikuwa zina behave, lakini kulingana na mazingira yake. So what we see now ni kutokana na exposure.
Exposure.
Maybe the challenge now is katika hiyo infodemic world we are living today, kwamba kuna mafuriko ya information. How do you sieve to get the right, the relevant information and knowledge unayotaka wewe ya kukufanya uwe a better person in the society and achieve your dreams?
Better. Let's go back to you ulipomaliza chuo. What advice would you given yourself then? Na kwa nini specifically hiyo advice?
Nafikiri nitamwambia mtu anayemaliza chuo asikae Pima kwamba mimi I cannot go below this. Yani una degree, una any certification does not make you pale pale kwamba wewe tayari ume make impact kwenye society. Kwa hiyo usichague kazi, yaani usiseme mimi hii hapa siwezi kufanya. Utasema, naposema usiseme, mtu atasema ah, mimi nitasema. Mimi naposema usiseme namaanisha yes you can do it, lakini uwe tayari kulive na consequences zake. If you're okay with that and you can live with the consequences, it's fine. Lakini ukishajiwekea kwamba mimi I can't do this, then milango mingine inaweza isifunguke kwa kutokujua. Swali lako limenikumbusha when I started hiyo journalism,
Journalism.
ulianza katika mtindo fulani wa kihustler proper. As a trainee journalist,
Yeah.
graduate na degree yako, unakwenda unakuwa employed kama trainee journalist, a correspondent for that matter. Hauna mshahara. Miezi ya mwanzo tulikuwa tunapewa shilingi 5,000 kwa wiki mwaka 2098, 5,000 kwa wiki, ambayo inakusaidia kwenye usafiri kwenda nyumbani, kuja kazini. Kwa mwezi 20,000. Sawa. Na kazi yenyewe ni kwamba nauli unatumia kutoka nyumbani kufika ofisini. Ukishafika ofisini, ukishapangiwa kazi kutoka pale Lugoda zilipokuwa ofisi za Business Times hapo karibu na Kamata.
Yeah.
Sawa. Unakula boda mpaka town. Zunguka huko mjini maofisini, ukimaliza stori yako
Urudi tena usiku.
urudi. Wakati kunakuwa na gari, gari ikikuacha utakula boda. Kuna gari saa 7 au saa 8 inarudi ofisini, utarudi ofisini. Kumbuka siku moja, siku kama ya pili au ya tatu, wakati nafundishwa kazi sasa, nikapewa bwana mmoja anaitwa Julius Samuel, ndio niende naye akanifundishe kazi. Alikuwa mwandishi wa Mwananchi. No, sio Mwananchi, alikuwa mwandishi wa Mwananchi, alikuja baadaye, alikuwa mwandishi wa Majira. Mimi nikiwa mwandishi wa Business Times, ndio wako, sio mwandishi, ndio tunafundishwa sasa mwanzo training.
Trainee.
Kwa hiyo mwamba alinitoa pale Lugoda, tukapita huku nyuma, tukapita Mnazi Mmoja, tukaenda mpaka mjini, tukaenda mpaka feri, tukapanda pantoni pale, tukavuka Kigamboni, tukaenda kufanya stori ya chuo kimoja pale cha nani. Tukasaga mwendo mpaka kwenye kile chuo, akafanya interview, ninaangalia, akamaliza, tukarudi. Same route tumetembea. Ananipigisha story, yani anani-encourage huko nani njia nzima. Next day nilimkimbia.
Kona hii siwezi tena.
Kwa hiyo yani kutembea kufanya nini, hizo zilikuwa vitu vya kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo sasa there are people, some wengine ndugu zangu nini, akamwambia mke wangu katuo kwamba bwana amesoma alafu anaenda kufanya kazi gani? Hebu mwambie aache. Sasa niache alafu nifanye nini? Kwa hiyo I'll say wakati mwingine ni mapito, lakini usijifungie kwamba hiki siwezi kufanya.
Yeah.
Na ukisema hiki huwezi kufanya, now if you look down to people who are doing kazi ambazo unaziona kama hii ni ya chini, definitely Hata ukiwa una relate nao wakiwa wanafanya hizo kazi, unakuwa unawadharau.
Kweli.
Kwa sababu wewe ukiona kwamba mimi siwezi kufanya hii, ni disgusting na nini, you will not respect those people. And if you don't respect those people, utakuwa siku moja wewe unaongoza organization au una run business yako, you will relate to those people the same way you look down upon them. And inakuwa tena haikujengi, haikusaidii kwenye nani, kwenye shughuli zako.
Sasa kwenye kumalizia, do you have any other words that you'll want our audience ambao ni vijana wasikie kutoka kwako?
Yeah, kwa vijana kwanza nafikiri nianze kwa kuwapongeza nyinyi na hii initiative.
Asante sana.
Ulivyo nitafuta, kwanza sijui hata ulipataje contact. Kwa hiyo ukaona, umeona umeeleza pale, nikaona so what exactly do you do hivi na hivi. Nikaingia kwenye podcast zako nikasikiliza na nikajikuta nimesikiliza kama tatu mwanzo mpaka mwisho, nikasema kumbe there is knowledge around us, local knowledge from local people kwenye environment ya kwetu hapa.
Oh, okay.
And at times I think mi nasikiliza sana zile ambazo zina global perspective, lakini kumbe zipo nani, zipo
Ziko global. The local ones.
local, global naweza kusema the way you do it, unachukua from global challenge perspective, but then you bring it to our daily life hapa locally.
Yeah. To our daily life.
Kwa hiyo hiyo kwanza nipongeze.
Tanzania.
Na nimezisikiliza zile, moja nilikuwa nasikiliza ilikuwa ya Andrew.
Yeah. The career coach.
Na I reached out to him nikamwambia, sikiliza nani yako, kuna kitu nimejifunza and there's something I want you to help me nani to streamline.
Okay.
Yeah.
That is nice.
So that's impact. That's impact.
Thank you so much for hearing that.
That's impact. Yeah, that's impact. Kwa hiyo umeniuliza ushauri, sijui kama ni ushauri au ni mawazo.
Yeah.
Nafikiri ni mawazo tu kwa vijana. Mkituona sisi wengine tunaelekea uzeeni hivi, na sisi tulikuwa vijana mwanzo, struggles zilikuwa the same, zimetofautiana sasa hivi. Mna advantage kubwa sana kwenye information ikiwa nyingi hivi na easily accessible. Wale wanaosema information is power, it's true, information is power. Ni namna gani unaitumia to your benefit. Kwa hiyo badala ya kuwa mabingwa wa kuelezea jinsi gani vijana tunaachwa, tuna nani, can we have more and more and more of you who are now being the problem solvers? Be the problem solver badala ya kuwa bingwa wa kuelezea tatizo au kulalamika, kwa sababu information access to technology mliokuwa nayo ni kubwa sana, tofauti sana. Mimi nafikiri mwaka 97 tumemaliza chuo, mwaka 2000 tukaanzisha kampuni na magazine moja ilikuwa inaitwa Rockers, tukiwa na watu tuliotoka SUA.
Yeah.
Hapo alikuwepo Maulidi Mwatawala, sasa hivi ni DVC Sokoine University professor. Kuwepo Oliver Mwikila, alikuwepo Eriki, alikuwepo Tony Care, alikuwepo nani mwingine, yeah, so Skilo. So hawa ni watu mmetoka kule mmeanzisha nani, but we struggled to run it kwa sababu ya ile nani capital ya kuzungusha na nini.
Technology information.
We did a couple of editions and then hatukuwa na resources za kutosha za kunini. So na imagine kwa ile mindset tuliokuwa nayo wakati huo kwenye mazingira ya digital technology sasa hivi, tungerun ile online magazine kwa mawazo makubwa tuliokuwa nayo wakati ule in a big way.
Yeah.
Kwa hiyo fursa zinafunguka na Information development, I mean technology na kadhalika. Kwa hiyo ni uthubutu tu na kutokuogopa kufeli. Ukifeli jaribu tena, ukifeli nyanyuka.
Thank you so much for coming through. Nimejifunza vingi and I believe our audience pia watakuwa wamejifunza vingi sana.